Januari 25 mwaka 2023. Hapa ni moja kwa moja kutoka afisi kuu za Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI.
Na ili kufanikisha kuendeleza masuala ya utalii na kulinda, kutunza na kuendeleza maliasili zetu zote, ikiwa ni pamoja na wanyama na misitu na maeneo ya malikale, kikubwa tunachohitaji ni tafiti.
Ni uzinduzi rasmi wa bodi ya wakurugenzi wa taasisi hii, huku ikitajwa kusheheni wabobezi katika sekta hii ya uhifadhi na utalii, jumla ya wajumbe 9, huku ikiongozwa na mwenyekiti wake akifanya idadi ya watu hao ambao wanatengeneza bodi hii kufika 10, huku mkurugenzi mkuu wa TAWIRI Dr. Ernest Mjingo akichukua nafasi ya ukatibu wa bodi hii.
Bodi utakayoizindua leo ni bodi ya 6 tangu TAWIRI kuanzishwa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha taasisi mwaka 1980. Bodi ninayoiongoza itafanya kazi zake kwa weledi na ufanisi mkubwa. Na katika hili, Mheshimiwa Waziri, ninatambua pia kwamba serikali imekuwa ikitilia mkazo sana umuhimu wa kazi zenye kuonyesha matokeo, na hata katika salamu zake za mwaka mpya Rais amelisisitiza sana hili.
Napenda kutanguliza shukurani zangu za dhati kwako kwa kukubali ombi letu kuja kufanya uzinduzi wa bodi hii iliyoko mbele yako. Mheshimiwa, tunafahamu kuwa una majukumu mengi ya kitaifa yanayokusubiri kwa wakati huu, lakini kwa upendo wako na jinsi ambavyo unajitoa kuithamini hii taasisi, umetenga huu muda na umekuja ili kutekeleza jukumu hili muhimu.
Kutokana na unyeti na umuhimu wa tukio hili, basi waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Balozi Pindi Chana naye anafika hapa, lakini hakuacha kuweka bayana kwamba uhifadhi na utalii pasi utafiti ni kazi bure, na kwa maana hiyo bodi hii inachukua jukumu maridhawa na adhimu la kuhakikisha inaisimamia taasisi hii ya utafiti wa wanyamapori Tanzania kwa maana ya TAWIRI kufanya utafiti wa kina ili kutoa majawabu yaliyo ya kisayansi na kwa wakati, kuhakikisha sekta hii ya uhifadhi na utalii inasonga mbele.
Tunafanyaje kulinda faru? Tunafanyaje kulinda vyura wanaozaa? Tunawezaje kubuni mazao mapya ya nyuki? Ndipo sasa unapoona kazi kubwa ya TAWIRI ndani ya taifa hili. Kwa hiyo TAWIRI ni taasisi muhimu sana ya utafiti, na imefanya vizuri kwamba imejikita specifically kwenye wanyama pori. Kwa hiyo wakati umefika sasa, taasisi hii sisi kama wizara tutaendelea kuipa attention ya kutosha ili waweze kufanya kazi zao vizuri, kwa ufasaha, kwa wakati. Iwe ni vitendea kazi vinahitajika, tafadhalini, karibuni, milango ya wizara iko wazi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.